Kama kuna msanii anafanya vizuri kwenye game ya muziki sasa hivi ni Rayvanny, okay, na anazidi kuongezeka kwenye jukwaa la muziki na wasanii kote Afrika, okay. So sasa hivi Rayvanny anazidi kutangaza nyimbo za Afrika na zinaenda to the world, okay. Sasa hivi as we talk, Rayvanny ameweza kumtoa Diamond Platnumz kwenye the most artist with the most listeners pale Spotify kulingana na ile wimbo yake ya Oh Mama Tetema ambaye aliweza kuitoa na akaweka kwa YouTube account ya T-Series kutoka pale India, ambayo ni YouTube channel ambayo iko na subscribers wengi wa pili duniani, okay? Okay, iko na more than 300 million subscribers, okay? So Diamond ndiye alikuwa ametangulia kule na alikuwa na more than 1.4 million listeners, lakini sasa hivi Rayvanny amekuja akampita na ako na more than 1.5 million listeners pale in only 3 weeks, okay? So tunamjua Diamond Platnumz hajawahi ng'atuliwa, hajawahi tolewa pale juu, lakini sasa hivi as we speak kumekuja mwamba ambaye ameweza kumwanguza Diamond Platnumz ambaye ni kijana wake Rayvanny Vanny Boy, okay? Sasa hivi as we speak hiyo wimbo iko na more than 18 million views pale YouTube in only 2 weeks na inafanya vizuri sana pale Tanzania, ina trend bado ikiwa nambari 3, hapa Kenya ina trend ikiwa nambari 10 na nchi zingine bado ina trend. Uganda ina trend ikiwa na nambari 9 na nchi zingine na zingine, okay? So tunajua vizuri sana hii wimbo ya Oh Mama Tetema ni remix ya 5. Rayvanny aliweza kufanya remix na wasanii wengine kama Patoranking walifanya remix, akafanya original song wakiwa na Diamond Platnumz na akafanya wimbo ingine na Maluma na wasanii wengine ambayo pia zilifanya vizuri. So Rayvanny azidi kuwakilisha East Africa pamoja na Tanzania ama Afrika nzima to the world, because sasa hivi kuna uwezekano mkubwa sana Rayvanny akiweza kuenda kule India aweze kupiga show na aweze kujaza uwanja bila support ya mtu yoyote. Hii inamaanisha yeye ni international artist. Tuliona juzi aliweza kuenda Sudan na akaweza kujaza uwanja bila usaidizi ya msanii mwingine, okay? So Rayvanny anazidi kufanya vizuri sana kwenye game na anaendelea kuwa msanii ambaye ni tisho sana kutoka hapa East Africa na Africa as a whole. So sasa hivi Rayvanny as we speak amekuwa akivunja rekodi kubwa kubwa ambazo hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akiota kuyavunja, lakini hajawahi fika level ya kuyavunja. Kama Rayvanny ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuweza kuwin the AFI Awards ambayo hakuna msanii yoyote Africa amewahi win before. Okay, so Rayvanny ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuweza kuleta the AFI Awards hapa Africa. Alikuwa msanii wa kwanza kuweza kuperform MTV Award ambayo ilikuwa inafanyika kule Qatar, ambayo msanii yoyote hajawahi perform kwenye ground kama hiyo. Okay, akawa msanii wa kwanza kutoka East Africa kuweza kuwin BET Awards ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitamani na kuimezea mate kwa muda mrefu sana pamoja na Harmonize, lakini ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuweza kuiwin na kuileta hapa East Africa. So what do you think about Rayvanny na makubwa ambayo anazidi kuyafanya kwenye game ya muziki? Unaweza kuniambia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.